Kasi Media. Wow.
Al Nassr watajaribu kuwaunganisha tena mshambuliaji wa Ureno Cristiano Ronaldo mwenye umri wa miaka 37 na mlinzi wa Paris Saint-Germain na Uhispania Sergio Ramos mwenye umri wa miaka 36 katika klabu yao. Afisa mkuu mtendaji wa zamani wa Birmingham City Shaun Ryan anasema Manchester United na Chelsea zote zilishindwa kumsajili kiungo wakati wa Borussia Dortmund na England Jude Bellingham mwenye umri wa miaka 19 mwaka 2020 licha ya kutoa mishahara mikubwa. Mtendaji mkuu wa Shakhtar Donetsk Sergei Palkin anasema mazungumzo yanaendelea na Arsenal kuhusu winga wa Ukraine Mykhailo mwenye umri wa miaka 21 baada ya The Gunners kupata ofa ya ufunguzi ya milioni 55 kukataliwa. Shakhtar wanatumia uhamisho wa Antony wa milioni 86 kwenda Manchester United kutoka Ajax majira ya joto kama kigezo chao katika mazungumzo. Rais wa Benfica Rui Costa anasema kiungo aliyeshinda kombe la dunia Enzo Fernandez hatauzwa kwa chini ya kifungu chake cha pauni milioni 106. Chelsea, Liverpool na Manchester United wote wanamtaka mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21. Benfica wanapanga kuchukua nafasi ya Fernandes katika mfumo wa kiungo wa kati wa Argentina Maximo Perrone mwenye umri wa miaka 19 anayechezea Velez Sarsfield ya Argentina. Chelsea tayari wamekubaliana na mlinzi wa Monaco Benoit mwenye umri wa miaka 21. Mkufunzi wa Tottenham Antonio Conte anataka kumsajili beki wa Bayer Leverkusen na Ecuador Piero Hincapie mwenye umri wa miaka 20. Newcastle United wameungana na Manchester United katika mbio za kumsajili beki wa Lyon na Ufaransa Malo Gusto mwenye umri wa miaka 19. Mshambuliaji wa Ufaransa Olivier Giroud mwenye umri wa miaka 36 amekubali kuongeza mkataba na AC Milan ambao utaendelea hadi mwaka 2024. Kiungo wa kati wa Chelsea na Italia Jorginho mwenye umri wa miaka 31 anaipa klabu yake ya sasa kipaumbele kwa kuongeza mkataba badala ya kuhamia upande tofauti. Fulham wamepewa ofa ya beki wa Roma Rick Karsdorp mwenye umri wa miaka 27 kutokana na mchezaji huyo wa Uholanzi kukosa kupendwa na mkufunzi Jose Mourinho. Chelsea wanapiga hatua katika mazungumzo ya kumpa mkataba mpya kiungo wa kati wa Ufaransa Kante mwenye umri wa miaka 31. Na tetesi ya mwisho katika usajili hii leo, Chelsea iliwasilisha ombi la kumnunua forward wa Uholanzi Cody Gakpo mwenye umri wa miaka 23 kabla ya kusajiliwa na Liverpool.